Leo katika kipindi chetu hichi tutazungumzia suala zima kuhusu mti unaotambulika kwa jina la mlangilangi. Mlangilangi ni mti ambao maarufu sana hapo siku za nyuma, lakini hivi sasa kutokana na shughuli mbalimbali za kimaendeleo, kiuchumi, lakini vile vile kiujenzi, mti huo umekuwa umetoweka. Kwa hivyo Bi Mayasa ambaye ni daktari ambaye pia anazungumzia sana masuala ya miti shamba pamoja na tiba asili, leo atauzungumzia mlangilangi uko vipi.
Katika siku ya leo tutazungumzia mti maarufu kwa Zanzibar, mlangilangi. Kwa wale watu wenye umri kama wa kwangu, watu wazima, wazee na wadogo kidogo, nadhani wanaofahamu vizuri sana mlangilangi. Mlangilangi huu ni mlangilangi. Huu ni mlangilangi, naweza kusema kwamba ni mlangilangi mdogo au mlangilangi mchanga, lakini mlangilangi una uwezo wa kukua mkubwa kama mti mkubwa wa karafuu au zaidi. Ni mti mzuri sana, ni mti ambao unakuwa kijana, kijani yake ni nzuri sana. Lakini kwa bahati nzuri sana, mlangilangi umepata bahati ya kuota maua mazuri sana, ambayo katika yale maua yake ndio kuna vitu muhimu sana ambavyo tutaweza kuzungumza katika siku hii ya leo. Kihistoria, mlangilangi ni mti ambao umekuja kuja vipi Zanzibar? Kihistoria ni kwamba mlangilangi si asili yake Zanzibar, lakini mmea ambao tumepata bahati ya kuwa nao sisi, Mungu akatujalia. Nafikiri katika history ya vizazi vilivyopita mlangilangi ukabahatika kuja Zanzibar na ukaota katika ardhi yetu hii nzuri ambayo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu Zanzibar. Asili ya mlangilangi ni Philippines, na jina la mlangilangi ni kwa Kiingereza tunaita ilangilangi. Ilangilangi inaandikwa na herufi ya Y, ilang-lang, lakini kiukweli kabisa inatamkwa ilang-lang. Hii ni history ya hili jina ambalo linatokana na hawa wa Philippines. Ni katika lugha yao ile ya kienyeji kuna hilo neno ilang-lang. Ilang-lang kwa maana ya wildness, yani kwa maana kwamba ni mti uliokuwa unajiotea kwenye mapori, kwa hiyo ni mti wa mporipori, karudia ile ilang-lang. Kwa hiyo hiyo ndio history ya mti wa mlangilangi, na inamea sana Philippines, ni nyumbani kabisa Philippines, inamea Indonesia na nchi mbalimbali za Asia, ni maarufu sana. Lakini pia tumepata bahati kwa Afrika, Komoro inalimwa kwa wingi sana na ipo mingi sana, na Zanzibar tumepata bahati ya kwa milangilangi mingi sana. Lakini katika kipindi kilichopita tulikuwa tunaona milangilangi karibu karibu kila mtaa kulikuwa na milangilangi, lakini kwa bahati mbaya sana naona sasa hivi milangilangi mingi imekatwa, watu wanaikata bila kufikiria au bila kujua au kwa elimu ndogo iliyokuwepo au kwa usasa zaidi, kwamba watu tukifikiri kwamba ni mambo ambayo yamepitwa na wakati, kwa watu huikata milangilangi. Lakini mimi naomba kwamba kwa kipindi hiki ambacho tunakionyesha leo tufufue upya kuupenda mlangilangi katika nchi yetu, na mlangilangi urudi tena, tuipande kwa wingi. Na nadhani wizara husika inatusikia na tunashajisha za kupandwa kwa milangilangi kutokana na faida zilizomo katika mlangilangi. Mlangilangi kama tunavyoona, huu haujaota, tunao mwingine hapa ambao umeota vizuri zaidi, tawi lingine. Naonyesha tawi likiwa plain, alafu nitaonyesha tawi likiwa na maua, ambao maua haya ni mali sana. Yale maua ukienda katika mlangilangi huwa yana tabia ya kukua, yakaanza kuwa na rangi ya kijani, baadaye yanabadilika kidogo yanakuwa njano kidogo, na baadaye inakuwa njano zaidi. Likikomaa linakuwa na rangi ya manzuri ya manjano, halafu linakuwa pale chini kidogo kunakuwa kama mnavyoona hapo, kunakuwa na rangi nyekundu. Inaota ukiona ile rangi nyekundu jua hilo limekomaa kabisa. Hiyo rangi nyekundu inatokana na kitu kinachoitwa lanolin. Ni moja kati ya kemikali ambazo zimo katika mlangilangi, ambazo kemikali hizo ni kemikali ambazo zinasaidia sana katika kuipa ile kazi hasa ya mlangilangi. Mlangilangi una kazi gani? Kwanza tujue kwamba mlangilangi maua yake yale ndio yanatupa kitu muhimu, yanatupa mafuta ya mlangilangi. Mafuta ya mlangilangi. Jamani, napenda kusema kwamba mafuta ya mlangilangi Zanzibar ni kitu cha kawaida. Ukimwambia mtu yote mafuta ya mlangilangi anafahamu kuna mafuta ya langilangi, lakini kazi yake ni nini? Matumizi yake ni nini? Watu wengi wanafikiri kwamba ni vitu tu vya kizee, vimepitwa na wakati, havina maana. Lakini napenda kushajisha kwamba kusema kwamba langilangi, mafuta ya langilangi katika mafuta hizi tunasema essential oils za dunia, mafuta ya mlangilangi ni queen. Ni moja kati ya mafuta yanayoshika nafasi ya juu sana katika jumla ya mafuta ambayo yanatumika katika tiba ambayo inaitwa kwa jina la Kiingereza aromatherapy. Aromatherapy ni tiba inayotokana na mimea yenye kutoa harufu nzuri, maua. Hii ni tiba kubwa sana ambayo inatibu mwanadamu. Nitaizungumzia kidogo kidogo ili tupate kuelewana. Sasa kati ya aromatherapy kubwa sana, mojawapo inatoka katika mmea wa mlangilangi. Katika yale maua ya mlangilangi, maua ya mlangilangi hutoa mafuta ambayo inaitwa ylang ylang oil, yani mafuta ya mlangilangi. Yale mafuta Yanatokana kutokana na njia tunaita distillation kwa njia ya kitaalamu. Yanatoka kutokana na njia ya mvuke, yanatolewa mafuta. Na maua ya mlangilangi yamebahatika sana, ni tajiri sana maua haya kwa sababu yale mafuta pia tofauti na mimea mingine ni kwamba yale mafuta yanatoka katika step. Ukiyachemsha tu katika vile mashine ambazo husika, yanatoka mafuta ya stage ya kwanza, yanatoka mafuta ya stage ya pili, ya tatu mpaka ya nne. Yaani unaweza katika masaa mawili yanatoka mafuta. Ukiboil kwa muda masaa mawili, ukichemsha kwa masaa mawili yanatoka aina fulani ya mafuta. Ukichemsha tena yanatoka langilangi hiyo hiyo lakini iko katika kiwango kingine. Ukichemsha kwa masaa 20 yanatoka langilangi iko katika kiwango kingine. Kwa hiyo tujue kiasi gani maua haya ni mali na mafuta haya yanauzwa bei mbaya sana. Kichupa kidogo cha mils 30 ukinunua katika soko la dunia sasa hivi ambao ni maarufu kwa kuuza langilangi, unakuta kwamba ni karibu dola 15 za Kimarekani, ambao ni kama 30,000 na zaidi ya Tanzania. Lakini lotion zake au liwa zake ambazo zinatumika duniani sasa hivi, kibox kidogo sana cha liwa ambacho mwanamke anaweza kutumia kwa muda kama mara 3 au 4, basi ni kwenye 25,000, 30, 40 ya hela ya Kitanzania. Ni kitu ghali sana, ni mafuta ghali sana, lakini yana faida gani? Nataka kusema kwamba mafuta haya yana faida kwa wanawake na kwa wanaume. Mafuta haya ni tiba. Mafuta haya yanatumika katika urembo, cosmetic. Haya, tuje katika tiba. Katika tiba, mafuta haya ni kwamba ni muhimu sana kwa sababu yana kifamacology tunasema kwamba yana inflammatory, kwamba yanatibu aina yote ya uvimbe katika mwili wa binadamu, ni antibacteria, yanatibu maradhi katika ngozi ambayo yanasababishwa na bakteria, ni antivirus, yanatibu maswala ambayo yanasababisha vijidudu vya virus vinakisumbua katika mwili wako, pamoja na fungus inatibu. Hiyo ni katika upande wa kimatibabu. Lakini tukienda katika aromatherapy, mafuta haya unakuta kwamba haya ni sedative, ya kwamba yanatuliza, yani yanaondoa wahaka, yanaondoa tafrani katika mwili wa binadamu, yanaondoa msongo wa mawazo, yanaondoa kuchanganyikiwa, yanaondoa maumivu katika mwili wako, lakini zaidi inaondoa huzuni, huzuni nzito. Kama mwanadamu amekumbwa na huzuni nzito sana, kafiwa, kaibiwa, kapata hasara yoyote za kibinadamu ambazo tunaziita kwamba ni huzuni, basi mafuta haya yakitumika ipasavyo huwa yanasaidia kuondosha huzuni katika mwili wa binadamu, kuchanganyikiwa, msongo wa mawazo, kwa sababu yana uwezo mkubwa sana. Lakini kwa nini aingie katika aromatherapy? Aromatherapy ni mafuta ambayo tunayatumia katika kujitibu, katika kutuliza miili yetu, lakini si kwa njia ya kunywa, si kwa njia ya kula, ni kwa njia ya harufu. Na aromatherapy ni matibabu makubwa sana duniani na almaarufu kabisa duniani kote.